Ama usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku wenye maswali mengi sana katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi, ikiwa wengi walikuwa hawakufahamu zaidi kwamba je, kutotoka katika kaunti yangu kuelekea kaunti nyingine, lakini kwa kaunti ambazo zote zimeweza kuathirika ni sawa wa Kwale kufika Kilifi, wa Kilifi kufika Mombasa. Kumbuka wengi wanahusika kwa njia moja ama nyingine, ima kwenda kazini ama kutafuta riziki ama kwenda hospitalini. Nick Gitonga, katika siku ya leo upo katika kaunti ya Kwale. Je, imekuwa wepesi kwa walio kaunti ya Kwale ambao ima wanakwenda hospitalini, wanakwenda kazini kuvuka mipaka hiyo, ama amri imewalazimu wasalie majumbani?
Hali imekuwa ngumu sana Rashid, kwa hasa wale wakazi wa kaunti ya Kwale ambao wengi wao hufanya kazi katika kaunti ya Mombasa, kwa sababu wengi wao ile majira asubuhi tulipokuwa tu katika pitapita zetu katika vile tu baadhi ya vizuizi ambavyo vya barabarani vimeweza kuwekwa na serikali ili kuona kwamba basi agizo la serikali linaweza kufuatiliziwa, waliweza kuregeshwa. Na hata tulipokuwa tukizungumza tu na kamanda wa polisi katika eneo la Matuga, wengine pia aliweza kuwaamrisha kwamba basi waweze kurudi nyumbani, wasalie kwa siku 21 ambapo zikikamilika wataruhusiwa kurudi katika shughuli zao za kawaida. Lakini kulingana na Francis Nguli anasema kwamba wale ambao wamekuwa wakiwatatiza kabisa kuona kwamba shughuli ama ili agizo la serikali kuona watu wanasalia majumbani mwao ama hawatoki nje ya kaunti linafuatiliziwa ni waendeshaji wa bodaboda na pikipiki. Wengi wamekuwa wanatumia vile tunaziita ni panya route ama vichochoro ili kujipenyeza katika kaunti ya Mombasa, lakini wanasema kwamba mikakati wameiweka ili kuona kwamba basi vichochoro hivyo havitumiki. Hebu tumsikize.
We are not allowing any vehicle, motorbike, tukutuku through the road from Lungalunga to Likoni, heading towards Likoni, because you have a purpose. Anybody can say that he's just going beyond, like Ndenyenye, Ngombeni, Wa, but in the real sense, that motorist is heading to Mombasa County. You are very much aware that we are bordering Likoni, and Likoni sub-county is within Mombasa County. So what you are advising is that let vehicles know that where we are as a roadblock is the last point. So they better go back to wherever they are coming from, because we shall not allow. The only vehicles that we allow is those who were authorized as providing essential services.
Naam, ni kauli ya Francis Nguli ambaye ni kamanda wa polisi eneo la Matuga, wakisema kwamba sasa kuna karibia vizuizi vinne vya barabara ambavyo vimewekwa katika tu ile milango ya kuingia kaunti ya Kwale. Kuna kizuizi kimoja kiko katika eneo la checkpoint ambapo itazuia wenyeji wa Mombasa kuingia Kwale. Kuna kizuizi chengine kiko eneo la Lungalunga kitazuia wananchi kutoka taifa la Tanzania kuingia Kwale. Kingine kiko eneo la Mackinnon ambapo pia wenyeji wa Taita Taveta watasitishwa kutoingia. Lakini wenyeji wa Kwale anasema kwamba makata hayo ya serikali ya siku 21 imewatatiza pakubwa, kwani hata vyakula bei yake inaonekana kupanda kila kukicha, na pia wale ambao sasa wanafanya kazi katika kaunti ya Mombasa huenda kazi zao zikapotea ama wakaziona paa, kwa sababu wengi ni watu wa kufanya vibarua, na sasa inamaanisha kwamba basi kazi hizo hawataziona tena. Tutaendelea kufuatilizia, je, mikakati ni ipi kuona kwamba basi wenyeji wa Kwale hawataumia zaidi kushinda vile ambavyo sasa wameumia. Rudi kwako studio.
Naam, shukrani sana Nick Gitonga kwa taarifa hiyo. Bila shaka nafikiri Wakenya wanafuatilia kwa karibu sana taarifa zinazoendelea, na kila mwajiri anapaswa kujua kwamba kuna maagizo yaliyotolewa. Hivyo basi, kwa sababu ya wafanyikazi kusalia nyumbani, waajiri wawe na ile salama kidogo, tuwaonee huruma. Tunafanya kwa ajili ya afya, tunafanya kwa ajili ya kupambana na COVID-19. Kwa hiyo asikae nyumbani siku 21 ukaja kumfuta kazi, itakuwa haujamsaidia. Mwacha akae nyumbani kuheshimu maagizo, na wewe kama mwajiri muelewe, akirudi tuanzie hapo na kuendelea. Hilo litakuwa la busara zaidi.